Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi huwezi amini kile ambacho Omar ameamua atamfanyia Dem wa Facebook baada ya kushare video kwenye ukurasa wake social media. Video yenyewe inaonyesha some struggles ambazo watu huzipitia day by day, na kuna kadha wa kadha ambapo Dem wa Facebook aliweza kuguzia mambo kadha wa kadha ambayo yako based kwa maisha yake ambayo anapitia of late. Dem wa Facebook amekuwa akipigwa maneno kwenye mitandao ya kijamii. Kuna wale ambao wamekuwa wakimtroll pale na kusema kwamba yeye si mrembo na huwa anajifanya. Na kwenye content Dem wa Facebook anasema, Mungu wangu, mbona niyapitia haya? Kama mjuavyo, Omar ni rafiki wake wa karibu sana Dem FB ambaye amekuwa akimuokolea Dem wa Facebook when necessary, pale ambapo hamtarajii. Mkikumbuka vyema kabisa, Omar ndiye aliweza kusponsor birthday ya Dem wa Facebook mwaka uliopita November date 17, na pia wakati ambapo Dem wa Facebook aliweza kutoka Dubai, Omar ndiye aliweza kumwendea kwenye uwanja wa ndege. Omar amekuwa very supportive kwake Dem wa Facebook hadi kukawa na speculations nyingi kwenye mitandao ya kijamii pale ambapo watu walienda mbele na kusema kwamba Dem wa Facebook ni kana kwamba wana date na Omar, kitu ambacho hawajawahi kuja mbele na kuweza kusema wana date. Na pia kuna wakati mmoja ambapo Dem wa Facebook aliweza kushare post moja ambayo aliweza kusema kwamba unaweza change dini kwa sababu ya mapenzi, na wengi wakaenda mbele na kusema kwamba hapa ni kana kwamba Dem wa Facebook anataka kubadilisha dini ya kwake ya Ukristo aweze kuwa Muislamu ndiposa aweze kufunga ndoa na Omar, kitu ambacho hakijakuwa wala kuthibitishwa. Na pia kuna wakati ambapo kwenye TikTok live stream meneja wa Dem wa Facebook pale ambapo alikuwa akiongea na Team Baby pale kwenye live stream ya TikTok aliweza kusema kwamba akisikia kana kwamba Omar na Dem wa Facebook wana date anaweza furahia sana kwa sababu Omar ni rafiki wa karibu sana and very supportive person. Hii inaonyesha kwamba Omar anamtakia Dem wa Facebook mazuri, ndiposa amekuwa akimsupport no matter what. Na baada ya Dem wa Facebook kuweza kushare video ambayo iliweza kucreate mixed reactions pale kwenye mitandao ya kijamii, pale ambapo aliweza kushare video kwenye ukurasa wake wa social media, hasa pale kwenye Instagram, na akaweza kuicaption na kusema, sasa saa zingine ni ngumu, but God is in control. To anyone going through this situation, you are in my prayers. Na akadokeza, this skit is for entertainment and educational purposes only. Hapa alijua kuna watu ambao hupiga umbea wangeenda mbele na kuweza kusema eti kwamba Dem wa Facebook ameshindwa kulipa nyumba atafukuzwa, na hii iliweza kupelekea Omar kuweza kureact kwenye hii video na akamwandikia Dem wa Facebook na kusema, Mungu kwanza, baby, I'm coming for you. Hapa anamaanisha kwamba anamuendea Dem wa Facebook na kuweza kumsupport na kumsaidia. Na hii comment ya kwake iliweza kupokelewa na kusema, Omar run, she needs a huge hug. Na kuna huyu anaitwa Aisha Harun alisema aki she need a hug. Meijay na akaweza kurespond kwa maana kusema, umefika, it's urgent please and give that hug and represent us in whole heart. Na kuna hawa anaitwa Diversrin alisema urgent where na ni content for entertainment. Hey, so many caption kwanza before mruke kwa comment section. Ukiangalia vyema kabisa jinsi ambavyo Omar ameweza kurespond kwa hii video, anajali sana Dem FB na angependa aweze kuprosper na hataki anything iweze kumwendea mrama Dem FB. Guys, what's your comments about this?